Oh, siku hiyo inakuja ya maombolezo, siku hiyo ya kiyama. Oh, siku hiyo inakuja ya maombolezo, siku hiyo ya kiyama. Oh, siku hiyo inakuja ya maombolezo, siku hiyo ya kiyama. Watu watasimama mbele za Mungu. Ujihadhari usiangamie. Yo, haleluya. Uwe tayari, siku ya kiyama inakuja, ambao kila mtu tatamani, ningejua, ningesikia neno, ningejua, ningeokoka, itakuwa ningejua, ningejua, itakuwa too late. Huu ndio wakati mzuri wa kumtafuta Bwana na haki yake. Tafute Mungu na nguvu zake. Haleluya. Leo nakwenda kuzungumzia wajakazi wa Bwana. Ningetaka nikushauri kwa haya makosa ambayo unafanyaga wakati unaandaa vyakula ndani ya nyumba yako. Unaweza kuta uko sababu ya kuleta magonjwa ya moyo ndani ya nyumba yako bila wewe kujua. Upikaji wako unaweza kuwa sababu ya kuleta magonjwa ya kisukari ndani ya nyumba yako. Upikaji wako au uandaji wako wa chakula unaweza kusababisha ukaleta magonjwa ya moyo ndani ya familia yako, ndani ya mume wako, ukamsababisha anaumwa bila hata wewe kujua. Amen. Kwa sababu vyakula vina nafasi kubwa sana za kuharibu mwili wako na sio nafsi yako. Maana chakula kinaweza kukasababisha wewe unakosa mbingu. Aha, hapana. Unielewe vizuri sana. Chakula kinaweza kusababisha wewe eti Bwana anakuhukumu kwa sababu umekula chakula kibaya. Hapana. Lakini chakula kinaweza kusababisha afya yako kuharibika, ambayo itakupelekea wewe ukamkosea Mungu baadaye. Na ndio maana leo tuna watu ambao alikuwa kabisa ni mjakazi mzuri akimsifu Bwana kanisani, lakini kwa sababu ametokea kula chakula ambacho kiko sumu, chakula kibaya kikamletea, kikaozesha maini, mwisho akaanza kuomba, akaona maombi yafanya kazi, akakimbilia kwa manabii wa uongo. Anaona magonjwa yanampiga, anashindwa kupona, akaamua basi kukubali hata kutunzwa na wafumu. Na mtu yote ambaye anaenda kwa wafumu hataona ufalme wa mbingu. Amen. Kwenda kwa manabii wa uongo inaweza kukupelekea wewe kwenda jehanamu kwa sababu unatumia vitu vya nguvu za giza. Nabii wa uongo ni anafananishwa na mfumo ambaye amejificha kwa kivuli cha neno la Mungu. Anahubiri Yesu, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni mfumo, ni mchawi. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana ninakuambia mjakazi wa Mungu, upikaji huu umeua wengi. Aina ya kupika kwa chakula ndani ya nyumba yako umesababisha kuleta maradhi na magonjwa mengi bila hata wewe kujua. Na wengi wanafikiria akipika chakula chake aina ya hivi ndo anafikiria eti ndo anajua pika. Haleluya. Kuna makosa ambayo kabisa nishaona wanawake wengi wanakuwa wanapika anafikiria eti ndo msosi. Ehe, ndo atapata sifa, anajua pika. Kumbe kupika kwa hiyo ni kupika kwa kuleta madhara katika afya ndani ya watu, ndani ya nyumba yake. Ukiona haya mashow ambao watu ambao huwa wanapata matunzo za wapikaji bora ulimwenguni, hata Marekani hizi mashow wanakuaga nazo. Ukiona watu ambao wanakuaga wana win kwa zile zao show za watu ambao wanapika vizuri, ni mtu ambao uko msafi katika kupika kwako, wanaangaliaga usafi, wanaangalia mazingira yako ikoje, wanaangalia pia na ubora wako wa nini hapo wa muda juu mnapoaga dakika. Hauko slow katika kupika, inabidi uwe mwepesi. Unakuta chakula ambacho wewe unaweza kukipika kwa saa nzima, mwenzako anakipika dakika 30 na kinauja vizuri kabisa bila tatizo yoyote. Na ukiona upikaji wao Sio upikaji wa aina yetu ambayo sisi tunapikaga, ambao tunafikiria eti ndio kupika bora. Zaidi sana sisi wa African, wanawake wa African, tunafikiria tukipika hii aina ya viungo vingi, tomate nyingi sana, mafuta mengi sana, ndo tunafikiria eti ndo kupika sahihi ambao tutasifiwa. Na ni wengi kweli wameshajiaminisha hivyo. Mtu ambaye anajua pika, mwanamke ambaye anajua pika ni yule ambaye anapika, unakuta chakula chote kinakuwa chekundu, alafu mafuta yanakuwa mengi, ndo tunaona anajua kucharaza huyu dada, anajua pika, huyu mwanamke anajua pika. Lakini ukienda sasa kwa wale ambao ni makochi wa kuchambua chakula bora, wewe utaonekana sifuri. Chakula chako kitaonekana sifuri. Na maana ndio vile vyakula ambavyo utakuta vinanunua hata $1 sokoni, kwa sababu wamekichambua, wameona kwanza kina mafuta mengi, kina viungo ambavyo vimechangwa changwa mbalimbali ambavyo pia vinaweza vikaleta hasara kwenye afya, kwenye damu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa na nimekuja kutambua kwamba ni kwa sababu ya kutokuwa na ile mafundisho. Unakuta unaona mume ambaye anapenda yeye apikiwe vya mafuta mafuta, lakini inabidi uwe makini. Amen. Ni lazima uwe makini kama mwanamke katika kupika kwako, uwe unaangalia ni chakula gani ambacho unalisha familia. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Lakini unalisha familia. Kuna vyakula ambavyo wakati watoto wangu nilikuwa ninawapa hapo nyuma, unakuta vinawaletea kabisa vidonda mwilini. Kuna hata hii machips kwa wakikula nyingi zinawaletea vidonda. So sio kila chakula kinafaa katika mwili wako. Japo Bwana amesema hakuna kila chakula kimetakaswa, lakini maandiko matakatifu pia yametuweka wazi ni vyakula gani ambavyo viko sahihi kwa kukula. Wengine wanasema ni agano la kale, hivyo hawaamini, lakini hauwezi kwenda kula nyoka ukasema eti kimetakaswa. Bwana amekataa usikule nyoka, vimeandikwa ndani ya Biblia kuna agano la kale, lakini wengi hawati usikule samaki ambaye hana magamba, vimeandikwa ndani ya Biblia. Nguruwe usimle kwa sababu acheue, vimeandikwa ndani ya Biblia. Amen. Lakini tutakwenda pia kusoma ile andiko Warumi. Ukisoma Warumi unaanza Warumi 14. Warumi 14 nitasoma tafsiri ya habari njema. Ya Warumi 14 na mstari wake tutaanza 15. Inasema kwamba tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, kama mkimhuzunisha ndugu yako kwa sababu ya chakula unachokula, basi mwenendo wako hauongozwi na upendo. Amen. Usikubali hata kidogo chakula chako kiwe sababu ya kupotea kwa mtu mwingine ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Usisababishe mtu mwingine kupotea kwa sababu ya chakula chako wewe. Amen. Unaweza kuta ndani ya nyumba yako ukipika chakula unaweka chumvi nyingi sana. Mimi kuna sehemu ambayo nashindwaga kula, naanza kufikiria labda sipendi kula, lakini unakuta nakuja kuona chumvi ni kali moja ya ajabu. Kuna upikaji wa hivyo, mtu akipika chakula lazima aweke chumvi nyingi. Na chumvi ina madhara katika mwili kama ulikuwa hujui. Ukikula chumvi nyingi inakuletea madhara makubwa mwilini. Inaongeza pressure. Bwana Yesu atusaidie. Ukiweka chai yako kila siku unaweka sukari nyingi, kila siku sukari nyingi. Unasema eti Bwana hata nihukumu juu ya chakula. Wewe kila siku sukari yako inapita, mwisho unakuja kuumwa magonjwa ya kisukari. Amen. Tunajua magonjwa mengi yanasababishwa na mapepo, wengine kurogewa, lakini vile vile hata chakula nacho kina madhara makubwa sana usipokuwa makini. Maandiko hapa yanatuambia usikubali hata kidogo chakula chako kiwe sababu ya kupotea kwa mtu mwingine ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Kwa nini sasa Bwana ametuambia hivi? Haleluya. Unajua siku hizi tuna wanawake wa Kristo ambao anaishi ndani ya ndoa lakini anakuwa na maumivu. Anashindwa tu kuongea. Oh, mume wangu hana tena nguvu, Lakini unakuta sana aficha hiyo siri kwa sababu anaona ataibika, ndoa yake itaibika. Lakini ukiona chanzo kikubwa cha huyo mwanaume kuwa hivyo ni chakula. Wengine kweli wanarogwa, lakini wengi wao ni upikaji wa huyo mke ndani ya ndoa. Anapika chakula aina gani? Anamlisha mwanaume vyakula gani? Ukikuwa unapika mume wako vyakula vya chumvi nyingi, unamkorogea chai ya sukari nyingi, maziwa ya sukari nyingi, mafuta mengi sana, unafikiria eti ndo msosi mzuri, lazima utaenda unamharibu polepole bila wewe kujua. Na ndio maana ukikuwa na mkorogea mume wako chai ya jinja au unamwekea jinja, tangawizi na kitunguu sumu, unafanya tu ndani ya wiki moja unakuwa unamkorogea na kupiga kikombe, hajakula chakula chochote, kila siku anakunywa hiyo chai ya jinja ambayo imechangana emo limao na kitunguu sumu, unakutaga nguvu zinaongezeka. Why? Kwa sababu hiyo chai au hiyo juice ambayo umemtengenezea ya jinja ambayo imechangana na hiyo ambayo nimetaja hapo, vinaendaga kusafisha mwili. Haleluya. Vinaondoa ule usukari, mafuta ndani ya mwili. So inaweka inakuwaga na inasafisha mwili wa mwanaume, anapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifanya kitu cha miezi 2 unapika tu chakula cha mafuta nyingi sana, utaona afya inacheza. Haleluya. Na nikuja kugundua wanawake wetu ambao kutoka toka, hata tukichunguza wanawake wengi kutoka toka makambini, upikaji wao ni kwa ni mafuta mafuta, anafikiria labda eti ndo kupika. Na nimekuja kutamani kwa sababu wengi kambini kuona machicken nyama kula kila siku ni vigumu. Sasa anapofika hizi nchi za Ulaya kuona kwenye friji kuna nyama nini, sitokuta ndo anafikiria labda akiweka mafuta mengi kwenye chakula, chumvi nyingi, anafikiria labda eti ndo upikaji bora. Na sio tu kutoka makambini, hata kutoka vijijini, hata ambao wanaishi mjini wanafikiria ile kuchenga viungo vingi, unachenga hiki kiungo, unachenga kiungo. Kwanza ukichanga viungo mbalimbali kwenye chakula, kuna viungo ambavyo viendani na kuna matunda ambayo yaendanagi, wapendwa. Ukichukua matunda tofauti tofauti unatengeneza juice, kuna mmoja watu damu yao haitaendana na hiyo matunda ambayo umechanga, itaweza kuwaletea nini? Magonjwa katika mwili. Sasa hivi yote ni vitu ya kutaka kujua. Hii ni mambo sio ya nini hapa ambayo itasababisha wewe unakosa mbingu ukichangachanga vyakula mbalimbali, lakini vinaharibu mwili. Amen, sio roho. Hautakosa ufalme wa mbingu tu kwa sababu umekula vyakula vya mafuta vingi. Lakini tu utaharibu afya yako. Na maana unakuta una miaka 45 tayari unaweza kusikia mwili mzito, hauko mwepesi. Ule wepesi, kujisikia mwepesi, unajisikia mzito mzito sana. Unabidi uangalie pia upikaji wako wa chakula, unaupikaje katika nyumba yako. Amen. Sasa wengi mnasababisha, ndio maana unaona watoto wa kiume wengi hapa Ulaya ni wadhaifu. Ukiona watu ambao wamekomalia vijijini wanakula hao vyakula tu vya natural, vina mafuta nini, wanakuaga strong. Lakini wa hapa akienda Mkapa ni kufanya kazi anashindwa, anakuita anaenda nyingine. Unakuta udhaifu unakuwa mwingi hata kunyanyua vitu. Lakini unakuta wale ambao wameishi zao wanakula vyakula vya majani sana, wanakunywa maji sana, wanafanya mazoezi, wanakuwa kabisa miili yao imekuwa kamilifu, wako strong. Kutofautisha na wale wa mjini mjini ambao wanakula vitu ya mafuta mafuta ya sukari sukari. Kuna kuwaga utofauti. Amen. Na tunaona hata hapa Marekani magonjwa, unakuta mtoto mdogo wa miaka 15 anaumwa kisukari. Ni vitu ambavyo hatukuwahi kuona Afrika, kwa sababu Afrika tunajua sukari ni watu wazima. Lakini hapa vinatokea kwa sababu ya nini? Vyakula vya hapa vingi vina mafuta mengi, sukari nyingi, chumvi nyingi. Sasa inabidi mwenyewe kuwa makini kujua vyakula gani ambavyo unakuwa unauzia watoto wako. So wazazi wengi tunaua nguvu za watoto wetu wa kiume, tunaua hatima ya maisha ya watoto wetu, afya za watoto wetu bila sisi kujua, kwa sababu ya upikaji wetu. Tunafikiri labda ndo kupika kuzuri, kumbe sio kupika kuzuri, na ni kwa sababu haukuambiwa. Haleluya, Bwana Yesu atusaidie. Na unakuta mara nyingi unapika hiyo nyama, hakuna vyakula vya majani pembeni. Ikikuwa nyama ni yenyewe na imejaa vimafuta, hivi imejaa hivi vimatomate, unafikiria eti labda eti ndo mapishi, ndo upikaji mzuri. Kumbe unaenda Kuua afya ya watoto wako bila wewe kujua. Bwana Yesu atusaidie. Na huyu aliumbwa na Bwana, usiharibu afya za watoto wako, afya ya mume wako. Mwisho kaza kukimbilia. Wengi unakuta wanaume akishajiona amepungukiwa, anaanza kutafuta sasa madawa, na ile madawa tena kuja kumletea hasara kwenye afya yake zaidi. Kwa sababu gani? Ya upikaji mbaya ambao wewe mama ndani ya nyumba umejiwekea eti ndio kupika kuzuri, ya mafuta mengi, mafuta mengi, unakuta chakula kina mafuta, yaani ukitoweza kitonge ni mafuta ndio inashuka mpaka mkononi. Hiyo sio kupika. Huo ni mimi wakati ngaki mtoto ndio nilikuwa napika, kwa fikiria ukiweka mafuta nyingi hivi matomati vingi ndio unakuta eti chakula kinakuwa mafuta mafuta mafuta, eti ndio umepika vizuri. Kumbe ni upikaji wa mtu ambaye bado hajajua pika. Mtu yote kabisa ambaye anajua kupika kuzuri, muangalie hata hii mashow za watu ambao wanajua pika ulimwenguni. Ma restaurant ambayo inatambulika inajua kupika chakula bora, hauwezi ona vimafuta mafuta kwenye chakula, na ni lazima chakula chao kiwe na majani yawe pale, yasikose. Vegetable haiwezi kosa pale, matunda haiwezi kosa pale, na kukunywa maji mengi. Hii inakuimarisha afya yako, sio eti kiroho eti ndo utapata nguvu za kiroho eti ukikula chakula bora. Unielewe vizuri sana. Juu wengi wanawake kuelewa mtu inakuwa vigumu. Ninajua hicho kwa sababu mimi ni mwanamke. Kukula chakula kizuri, kula chakula cha vitamini cha afya bora ama kimejaa protini, kina vitamini E, vitamini C, vitamini ya kila aina, haitakufanya wewe kurithi ufalme wa mbingu, au haitafanya wewe umeongezeka sana viwango vya kiroho. Hapana, unielewe vizuri. Haleluya. Lakini ninaongelea kwamba ulaji mbaya wa chakula utasababisha wewe kuwa dhaifu, na utapokuwa dhaifu utashindwa kuomba. Mtu ambaye ni dhaifu hawezi kufunga siku 3 kavu. Bwana Yesu atusaidie. Na hapo ndio mwanzo wa mtu kupungukiwa sasa kiroho. Ulaji wako mbaya unaweza kasababisha unapungukiwa kiroho, kwa sababu unapokula vibaya kila wakati utaanza kupata maradhi na magonjwa katika afya yako ambayo itasababisha wewe sasa unaanza shindwa nini? Kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kusoma 17 hiyo hiyo Warumi 14 na mstari wake wa 17. Maana ufalme wa Mungu si shauri la kula na kunywa, bali unahusika na kuwa na uadilifu, amani na furaha iletwayo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ufalme wa mbingu hauhusiki na kula na kunywa. Amen. Tukirukia 20 nasema kwamba basi usiharibu kazi ya Mungu kwa sababu ya ubishi juu ya chakula. Vyakula vyote ni halali, lakini haifai kula chakula ambacho kitamfanya mtu aanguke katika dhambi. Haleluya. Tunarudilia tena, mjakazi wa Bwana. Basi usiharibu kazi ya Mungu kwa sababu ya ubishi juu ya chakula. Vyakula vyote ni halali, lakini haifai kula chakula ambacho kitamfanya mtu aanguke katika dhambi. Kumbe kuna vyakula ambavyo vitakufanya wewe unaanguka katika dhambi. Wakati kila siku unapika vyakula vimejaa mafuta, mafuta, umechangachanga viungo mbalimbali, hivyo vyakula vinasababisha mtu kuumwa. Ugonjwa wake akatibiwa akashindikana, akaamua mpaka kwenda kuwafumu. Je, haujamsababisha huyo mtu kutenda dhambi? Bwana Yesu atusaidie. Sasa tunahitaji maarifa na uelewa wa neno la Mungu. Maneno ya Mungu nyingi yameandikwa kimafumbo, na wale ambao wanaomtafuta Bwana katika roho na kweli ndio ufunuliwe hizi siri. Unaweza ukasoma hapa kwa mtu ambaye ana roho wa Mungu na asielewe. Amen. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. So tukienda hata kwenye maandiko matakatifu, tusome Mwanzo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mwanzo Bwana ndo aliyetuumba na akatupa vyakula.
Mwanzo 9 na mstari wake wa 4. Leta. Tunaanza 3 hadi 4. Tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema kwamba wanyama wote wote hai watakuwa chakula chenu kama vile nilivyowapa mimea kuwa chakula chenu. Lakini msile nyama yenye damu, kwani uhai uko katika damu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Ushawahi kusoma ile andiko? Na labda unalisomanga unalipitaga uliwekee makini. Juu kuna maandiko ya moja ambayo mimi ninashukuru Bwana nishaga maliza Biblia. Tena ningekusimu mjakazi wa Bwana maliza Biblia. Lakini unakutaka tena ukirudilia unasema hii fasi nilisomaga wakati nasoma Biblia au nilirukiaga. Haleluya. Maana ni vizuri kurudilia kusoma Biblia. Ni vizuri sana. Juu ukisoma tu yote kwa siku moja au kwa unasoma unamaliza na unakaa hivi tena nishamaliza Biblia sitasomaga tena, utakuwa uko nyuma nyuma ya wote. Jitahidi kuwa unasoma, kuwa unajikumbusha maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna moja wetu asili yao huwa hawaivishi nyama, hata kichoma nyama ni juujuu tu, wanakula bado ina damu. Wako wengi sana asili hata Kongo ambao watu asili yao huwa wanakula nyama ambayo bado inatoka damu. Roho wa Bwana anatukataza. Mungu pekee anakataza mwanadamu asile nyama ambayo bado ana damu. Haukula nyama nyamafu. Kuna ambao anakuta mnyama amekufa porini, anamuokota, anamleta, anapikia watoto. Tumeviona sana hata sisi kwa makambini ulikuwa unakuta mnyama juu ya njaa, watu walikula kuku nyamafu. Hakika na mimi niliwahi kula bado mtoto, Bwana nisamee Yesu. Tuliwahi kuzipiga piga, unakuta kikuku kinakufa, unaamua oh magari kuku tu iharibike hivyo, unaichinja isha kufa, lakini unaenda kuikula hivyo juu ya nini? Ya uroho wa njaa. Bwana Yesu atuonee huruma. Na hata hapa hivi wengi wanavifanya. Anakuta mnyama amekufa huko, anamkula. Hiyo yote ni uchafu mbele ya macho ya Bwana. Amen. Hautakwenda kusema eti chakula vyote vimetakaswa, na wakati Roho wa Bwana anakukataza usile nyama ambayo bado ina damu, usile nyama nyamafu, wewe unakula. Alafu unasema eti chakula chote kimetakaswa. Kwa sababu ya kusoma andiko moja, unabidi uwe unakusanya maandiko ili upate jibu kamilifu. Kwa nini Bwana amesema hivi? Kwa nini Bwana hapa amesema hivi? Unapochukua maandiko yote unayakusanya kusema oh, ni kwa sababu ya hivi. Lakini wengi tumekalia kulia andiko moja, na unapohubiriwa na mtumishi ambaye unaona ana watu wengi, ana kanisa kubwa, ana maview mengi, ukiona anaongelea kitu, kula tu vyakula vyote unaamini kwa sababu ni mtu anasikilizwa na watu wengi. Hapana. Soma Biblia kwa nafasi yako mwenyewe ili upate kujua kweli. Lakini msile mnyama yenye damu, kwani uhai uko katika damu. Bwana Yesu atukuzwe. Je, unakuwa unakula vyakula vya majani? Vya maboga maboga unakulaga? Wengi hawakulagi. Unakuta anasema eti viko uchu. Sitaki kula hivi vyakula. Anaona eti ni ushamba mtu kula mchicha, maboga boga, mtu kula bamia, anaona eti ni ushamba. Hivi ndo muna mavitamini vyote ndani ya vyakula majani. Amen. Tujitahidi sana, Bwana Yesu Kristo aweze kutuwezesha. Haleluya. Tuende kusoma pia Wakorinto. Takusomea kitabu cha Wakorinto pia, unaweza kuwa unasoma pia kwa nafasi yako ili upate kuelewa zaidi. Haleluya. Ngala tafuta kitabu cha Wakorinto hapa. Wakorinto inasemaje? Ni Wakorinto wa kwanza. Tusome Wakorinto wa kwanza 8 na mstari wake wa kwanza. Okay. Tasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana anatuambia kwamba yahusu sasa vyakula vilivyotambikiwa sanamu. Tunajua kwamba sisi sote tuna ujuzi, lakini ujuzi huo huwafanya watu wawe na majivuno, lakini mapendo hujenga. Kuna vyakula ambavyo vimetambikiwa kwa sanamu.
Na ni vingi sana, lakini kwa sasa hivi ni vigumu kuvitambua kwa sababu viko kwenye masoko ambazo tunaenda kununulia, kwenye maduka, kwenye mastore, kwenye market.